Vipi kwa upande wa familia, mama alikubali au hakuwa na changamoto yoyote?
Kwa upande wa mama yangu hakuwa na shida yoyote. Yeye alisema kama ndivyo Mungu anavyotaka basi na iwe. Changamoto kubwa ilikuwa kwenye masuala tu ya kunisaidia masuala mazima ya kiuchumi, kwa sababu hali yake haikuweza kumruhusu hivi kuweza kunisaidia. Na hivyo alisema hata mimi ningetamani iwe hivyo, lakini sasa huko kuna gharama, itakuwaje? Na kwa kweli na mimi mwenyewe mwanzoni nilibabaika kidogo. Basi pamoja na kuwa nilikuwa bado na umri si mkubwa sana, nilikuwa naongoza, naweza kusema na Roho Mtakatifu, kuweza hata kutoa mawazo ambayo ni kidogo ni ya kikubwa. Ninapomwandikia barua paroko, pamoja na kuomba kujiunga na seminari, kwenye barua hiyo hiyo niliomba pia kusaidiwa kusomeshwa kutokana na hali ilivyo ya familia yangu, na kwamba pamoja na kwamba nina wito lakini nadhani kwamba sitafanikiwa kwa sababu ya uchumi jinsi ulivyo wa familia yangu, kwa namna ya pekee mama yangu. Na mzee Chonya alivyoipata ile barua, yeye moyoni mwake mara moja alikubali kwamba angenisaidia, lakini hakunipatia jibu la moja kwa moja. Na hivi mwaka 91 nilipohitimu darasa la saba, na kwa bahati njema tena katika ile shule ya msingi ilikuwa ni mwanafunzi pekee niliyechaguliwa kwenda sekondari ya Malangali katika darasa lote tuliohitimu mwaka ule. Na hivi nikiwa Tosamaganga, Mheshimiwa Rais Mwinyi ambaye amezikwa hivi karibuni alitangaza kwamba watoto wale ambao wamefaulu vizuri na wamechaguliwa kwenda sekondari na ni yatima hawana wa kumsomesha, serikali itachukua jukumu hilo. Kwa bahati njema sauti hiyo ikanifikia mimi, na mimi kwa kuwa sikuwa nimejibiwa moja kwa moja na paroko, nikamwendea rekta, wakati huo alikuwa Baba Victor Ngalembula, kwamba mimi nina hili na hili lakini paroko hajanipatia jibu, na huku ametangaza kwamba serikali inaweza ikabeba mzigo, ninaomba niende huko alafu nitarudi baadaye. Bahati nzuri rekta alitumia hekima akaniambia nirudi nyumbani, lakini mizigo yote niache. Lakini naye kwa nini alisema niache mizigo, siri nikuja kuipata baadaye, kwamba alitaka niende nikapate jibu kwa paroko, na kama paroko angesema hana uwezekano wa kunisomesha angetafuta yeye uwezekano. Ndio maana aliniambia niache mizigo. Kwa hiyo nikaenda kwa paroko. Bahati nzuri katika mazungumzo na paroko tukafikia mahala akanieleza kwamba yeye alishakuwa amelikubali na angenisaidia. Na mimi mara moja nilirudi seminarini na nikaendelea na utaratibu, na kwa kweli mpaka leo ninamshukuru na namuombea sana marehemu Padre Anthony Chonya, alinisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Yeye alianza, lakini baadaye wamenisaidia na wengine wengi kupitia yeye. Kwa hiyo ninamshukuru sana na ninadhani kwamba bila yeye kusukumwa na Roho Mtakatifu kuweza kutambua wito wangu na kukubali hata kubeba mzigo, labda leo nisingekuwa kama hivi.